Yule dada ambaye amecheza kwenye ile video yako, ambaye ni video vixen mle ndani, ambaye watu wanasema huyu anamuoa, kiuhalisia kuna stories ziko chini chini kwamba unatoka naye kimapenzi. Hiyo vipi?
Ah, sio kweli bana. Sio kweli.
Unafanya naye kazi.
Kazi tu.
Mbona kama jibu lenyewe linaashiria ni kweli.
Eti ndio stories zinazoendelea.
Zinaendelea kwamba yule ndio unatoka naye, ndio shemeji yetu kwa sasa. Ndio mama wa mtoto.
Kwani dhambi? Hata ikiwa hivyo fresh tu.
Okay.
Yeah.
Lakini ni kweli.
Ah, bana, hebu tuende swali linalofuata.
Sawa, kuna udaku mwingine unaendelea kuhusiana wewe na Amber Lulu kwamba kuna namna hivi zile tupiana tupiana, yeye kama anataka kutembelea sana nyumba yake. Kuna comment nyingine ilitoka kwake kwamba kiki imekuwa kubwa kuliko wimbo.
Ah, ananiambia mimi.
Sijui zimekufikia hizo.
Ah, yeah, kwa sababu niliuliza swali kama hilo juzi. Unajua imefika kwenye point sasa hivi, kama nilivyokuambia bro, haikuwa rahisi mimi kufikia hadi point nimehangaika hadi kwa kile kidogo nilichonacho nimefungua kampuni na watu wako nyuma yangu. Sasa ni CEO bro, na mambo mengi sana ya kuyafanyia kazi ambayo ni ya maana sana. So ukiniuliza story kama hizo, naona kwa nini, ni vitu ambavyo haviendani hata na vision yangu. So sitaki kudiscuss ya mambo, ndio maana na mambo mengi sana ya maana ya kufanya kuliko ku discuss mambo kama haya. Yeah.
Sawa, na ngoma yako umeitoa sasa hivi kwa mtu ambaye hajaiona au anatamani kushare, kuisambaza zaidi, anaipataje na ipo kwenye platform zipi tayari?
Ipo YouTube, kwenye kupitia Instagram yangu unaweza kuingia pale, then usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi sana yanakuja. Kwa sababu this time ndo nataka niweke, unajua kuanzia hii ngoma imetoka, from now on kwamba kila kitu ambacho kinakuja right after that ni specifically kinatokea from Dream City. So watu waanze tu na hii hapa, then wasisahau kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi sana atakuwa anapitia humo. Yeah.